Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni mwendelezo wa lile sakata la Harmonize baada ya zile habari kuvuja au kusambaa ambapo zinasemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtongoza Paula kipindi akiwa katika mahusiano na mama yake Paula, namzungumzia Kajala Masanja. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya hayo yote kutokea na Rayvanny kuvujisha video, sorry, kuvujisha text au conversation au mazungumzo ambayo yalikuwa kati ya Harmonize na Paula kipindi hicho, Harmonize akiwa anajaribu kuscore kwa Paula. So ni kwamba baada ya zile conversation kuvujishwa na Rayvanny na Rayvanny pia kuzungumzia swala hilo kuhusu Harmonize na kumpa ushauri, ni kwamba kuna kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ambapo moja kati ya wasemaji wakubwa pamoja na watu wengine kibao wametoa maoni yao tofauti tofauti. Huyu hapa ni Mange Kimambi na yeye pia amelizungumzia swala hili. Tunafahamu kabisa hata hapo mwanzoni alishawahi kulizungumzia ili swala, akalifuatilia kiundani, ndani baadaye alivyokuja kugundua kwamba nini kinaendelea akaamua ajitoe, akasema kwamba hatulizungumzia tena. Lakini hili hapa jipe lililoibuka amelizungumzia Mange Kimambi na kusema kwamba ameposti zile conversation, baadhi ya conversation ambazo zimepostiwa na Rayvanny. Ameposti ile sehemu ambayo hapa ilikuwa inasomeka kwamba nikirudi utakuwa moshi. Huyo ni Harmonize aliandika hivyo, and then Paula akajibu kwamba narudi next week, and then akajibu huku Harmonize akasema kwamba kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Akasema tena kwamba kuwa na mamu sio tatizo, endapo wote tutatunza siri and help support love each other. Alafu akaandika tena kwamba lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. So hicho ndo kitu ambacho hapo ndipo text hizo zilipoishia, na hiyo screenshot ameiposti Mange Kimambi. Kisha akaweka maoni yake katika caption hapa, akaandika kwamba hivi hizi text zilitakiwa kumdhalilisha Harmonize au kumdhalilisha yule mtoto. Kwa hizi text it's clear Harmonize ameshatembea na Paula. Alichotaka ni kwamba waendelee kufanya mambo yao behind Kajala's back, yani nyuma bila Kajala kufahamu. Kisha Mange akaendelea kusema kwamba hizi message sio kwamba anamtongoza kwa mara ya kwanza, ila anamuomba waendelee, wasiache sababu yuko na mama mtu. Ni kwamba Paula alivyoona Hamo anamla mama yake akawa hataki tena. Kwa kibongobongo Harmonize ataonekana kidume. Je, Paula? So far mmemwanika kuwa katembea na Harmonize pamoja na Rayvanny. Yani mmemwanika kuwa ameshare pia vile vile mwanaume na mama yake. So Mange hapa ametumia kidogo lugha ambayo sio nzuri sana, lakini ni kama vile amesema kwamba ameshare mwanaume na mama yake pia vile vile yani ni kwamba sasa hivi inavyoonekana ni kama vile Paula amekuwa exposed kwamba ametembea na Rayvanny, ametembea na Harmonize na pia vile vile ameshare mpenzi na mama yake, yani tunamzungumzia Harmonize pamoja na Kajala, na the same, na kwa mujibu wa Mange Kimambi. Akaendelea Mange kwa kusema kwamba anyways, let me say this, wakulaumiwa hapa ni Kajala kwa sababu Kajala akili hana hata robo. Kwa hiyo kujiliza kote kule majuzi, sasa hivi kamkabidhi Rayvanny yule mtoto mazima huko Dubai, wamepelekwa na Rayvanny mjue. Alafu akasema kwamba na mama mtu anatikisa na makalio anaenjoy pesa ya mkwe. Hakuna mtu ambaye alidhani yule Paula hafanywi, ila ilitakiwa iwe kimya kimya, hamna kama alivyoliwa na Hamo. Tatizo ni hili la kuleta kwa mitandao. Kajala umemharibia mwanao maisha yake, yani Paula ataishia kuwa kama wewe, beautiful for nothing. Paula ataishia kuwa na maisha ya kutangatanga kama yako.
Mange akaendelea kusema kwamba I'm not saying mimi ni mama perfect, mimi pia na makosa yangu kwenye ulezi, ila I say this is too much. Na wewe Rayvanny itakuwa humpendi Paula toka rohoni, ungempenda usingetaka mtu ajue kesha tembea na Harmonize, yani keshaliwa na Harmonize, ungemstiri ili wewe, ila wewe unawaza tu kugombana na Hamo bila kuwaza kuwa hapa anayeumia ni Paula. Na wewe mwenyewe kama mwanaume so unaiambia jamii kuwa sasa unachukua makombo ya Harmonize ama? Ameuliza hivyo. Sijakuelewa wewe, sio mjanja. Ungediliti hizo teksti zinazoonyesha kuwa wameshafanyana, ukaacha hiyo ya mam, ndo Harmonize angeonekana fala, ila unaacha aonekane kala mama na mtoto wake. Kibongo bongo si ndio mnaomuongezea sifa ama? Ameuliza hivyo. So akaendelea tena Mange hapa kwa kusema kwamba ukae ukijua kuwa last time watu walikumind, sio sababu ya kutembea na mwanafunzi, ila ni kumdhalilisha kwa video zile, na leo umemdhalilisha tena na hizi text. Hamo kamtumia picha za utupu wake, maana amenyosheana. Ni kwamba Mange amesema kwamba Hamo kamtumia picha za utupu wake, maana wameisha onyeshana utupu wao. Wewe unadhani kamtumia tu kama surprise? Wanajuana vizuri, yani wanajuana nyuchi zao, ameandika hivyo. Alafu akasema kwamba bwana, hawa wasanii hawana akili wote, hebu watu tufuatilie mambo ya msingi. We have a woman president now who, haya mambo mengine ni ujinga tupa kule. So hayo ni mambo ambayo ameandika hapo Mange Kimambi kuhusiana na hili sakata zima ambalo limetokea hii leo, la hizi picha bwana kusambaa mitandaoni ambazo zilikuwa zinaonyesha text conversation kati ya huyu jamaa Harmonize pamoja na Paula wa Kajala. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, watu wameanza kulizungumzia hili swala na hizi habari zimekuwa ndo talk of the town. Kila mtu anazigusia, kila mtu anazungumzia hili swala na comment zimekuwa ni nyingi. Comment haikuwa hiyo tu, lakini pia kuna mtu amesema hapa, huyu anaitwa Princess, huyu anaitwa Prince Lizzy 7351 amesema kwamba ndo maana Hamo aliumia sana na ile issue ya Rayvanny, tukajua anapambania haki ya mtoto, kumbe ni haki ya mapenzi yake. Huyu hapa tena Mange Kimambi alikuja akajibu mmoja kati ya comment za mashabiki ambao alikuja kuweka maoni yao katika hii post ambayo aliyoiweka yeye, ambapo akasema kwamba hivi utupu wa mwanaume una thamani hata? Akauliza hivyo, yani hata nchi nzima waone utupu wa Harmonize, sidhani kama kuna kitu atapungukiwa, labda tu kama ana kidudu kidogo kama kile cha nisingependa kutaja hilo jina. And then akaendelea kusema kwamba nilichokipostigi siku ile, na kwa vile hawajaziachia hizo picha basi ukute Konde ana ngoja tuishie hapo. Alafu akaendelea kusema kwamba yani mwanaume picha za uchi atadhalilika kama tu kikitu ni kiduchu, na Hamo angekuwa kiduchu asinge kiachia live. So hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Ameandika hapo kuhusiana na baadhi ya vitu. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa D Matt Papas amesema kwamba Mungu amsaidie Boke, yasije akamkuta haya, maana sijui mama utakuwaje Mange. Mange akaja kujibu hilo tena akasema kwamba yanaweza yakamkuta, ni majaribu ya dunia, ila issue ya Paula na ni mama mtu ndio aliyemuingiza mtoto kwenye haya maisha ya kijinga, maana Kajala hana kazi, Paula hana kazi. Armani Hotel per night sio chini ya $500. Kwa hiyo si wanatuambia Wana bwana anayewalipia. Sasa hayo ni maisha ya mama mtu kuishi na mwanaye, ameuliza hivyo. Kisha akasema kwamba tena kwenye mitandao Kajala hana akili jamani, amesema hivyo. Kisha akasema kwamba yani mwenyewe anaona kama anakomesha hayo mapicha ya Dubai, ila anaonyesha tu alivyo mama mbovu kabisa. So hicho ndo kitu ambacho Mange Kimambi ameandika. So mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kuna baadhi ya watu pia na wenyewe wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna wakina Diva, ukiachana na Diva kuna Baba Levo, na pia vile vile meneja wa Harmonize amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na swala hili. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, lakini tutakuletea update zaidi. Cha msingi kwa sasa hivi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.